Ebana, ukiongelea Wasafi unaiongelea lebo kubwa hapa Tanzania, na ni lebo ambayo inatikisa na inafanya vizuri na inafanya poa vile vile. Kwanza nataka nikwambie kwamba saizi Wasafi wameshikilia trending ya Bongo, yani wameshikilia YouTube kule mjini YouTube trending namba 1. Kwanza anaanza Mbosso na nyimbo yake ya Sina Nyota, anafuatia Rayvanny na Baba Levo Ngongingo Wowowo, huku akifuatiwa mtu mwingine ambaye anafahamika kama Rava Rava akiwa na Ala the DJ ambaye anafahamika kama Romy Jones, wakiwa wameshikilia na Sexy Mama. Huku ukiachana na hiyo kuna jamaa mmoja anajiita Bingo Online huku akiwa amemchezesha kama Zuchu, alikuwa anacheza na Magufuli. Kwao ukija kuangalia Wasafi saizi wameshika namba kama 4 pale trending, afu namba 5 ni Harmonize. Kwao unaiongelea ile ile Wasafi. Ya Wasafi wana take over the game na wamechukua kikubwa sana kuwakilisha Tanzania, na tumeona kwanza msanii Vanny Boy ameongoza mwaka huu kuwa nyimbo zake zinapigwa sana na zinaangaliwa sana YouTube, namba 1 akiwa Diamond Platnumz, namba 2 akiwa Rayvanny. Harmonize amepigwa chini na Rayvanny baada ya Harmonize kushika nafasi ya 3.
Ya, na kubwa ambalo lina trendi mjini YouTube na lina kiki sana ni kuhusiana na msanii Harmonize. Tunajua Harmonize amefanya mapinduzi makubwa na amefanya kitu ambacho Watanzania wengi hawakutegemea ama wasanii wenzake hawakutegemea, ni baada ya kudropisha wasanii watatu kwa mpigo mmoja. Hichi ni kitu ambacho hakijawahi tokea Tanzania, amekifanya yeye mwenyewe. Harmonize ni msanii ambaye anaonyesha mapinduzi makubwa kwenye tasnia ya Bongo Flava na anaonyesha mapinduzi kwa wasanii wenzake kwamba wanaweza kusajili wasanii ambao hawajatoka. Kwanza Harmonize leo ameitishia na tishio ambalo amemsaini msanii Chidi, amemsaini msanii Keri na kuwatambulisha leo hii. Kikubwa kulicho au kubwa kuliko, amemsaini msanii wa trap rapper ambaye inamuongelea Country Boy Country Wizzy, ametangazwa leo rasmi kwenye tour ya Konde Gang. Ni kitu ambacho kimefanya watu washangae sana hadi yani Country Boy kutambulishwa pale Konde Gang, na imeenda happy. Tunajua juzi kati ilikuwa ni baby show ya Queen Darleen. Queen Darleen amefikisha miezi kama 8, anatarajia kujifungua miezi ya karibuni, na tunajua Wasafi kama sifa zao wanapenda kuweka baby show. Ameweka baby show ambayo ilifana watu wengi wame celebrate na ni kitu ambacho kimekiki mitandaoni. Usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana notification baada ya kengele kuja. Isha boy hapa Masesyo Online TV, all the way from Tanzania. Sina la ziada zaidi ya kukwambia asante.